Kwenye siasa ambapo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewasuta waliokuwa kwenye muungano wa OKA Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula kwa kuungana na naibu rais William Ruto katika kampeni zake za kuwa rais.
Na amesema kuwa ubinafsi ndio uliosababisha wao kutaliki muungano huo wa OKA.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliendeleza safari yake ya nyumbani kwake Ukambani kwa kuyatembelea maeneo kadhaa kaunti ya Machakos. Kalonzo aliambatana na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na wa KANU Gideon Moi. Alisisitiza kuwa yeye yuko dhabiti na hakuna chochote kitakachosimamisha safari yake ya Ikulu. Vilevile aliwakemea viongozi wa ANC Musalia Mudavadi na wa Ford Kenya Moses Wetangula kwa kuutoroka muungano wa OKA.
Yalipofanyika wale ndugu zetu kuhama kwa OKA, ground iliharibika kabisa, walipangwa.
Huku akiungwa mkono na Martha Karua, alisema kuwa OKA itaunda serikali ambayo haina ufisadi. Alimpigia debe Karua kama kiongozi mwaminifu na kuwa pamoja wataimarisha uchumi wa nchi.
I have a vision that OKA, listen to me, Wiper, and also nimekusikia Wiper, KANU, NARC Kenya, and other parties that are going to join us, you will end up with OKA elected representatives from MCA to the Senate, to the National Assembly, and the Senate will be majority OKA. This is what we are going to do.
Tumekataa katakata kuambiwa na magazeti, kuambiwa na runinga eti Kenya hatuwezi kuwa na viongozi wengine, eti choice ni watu wawili. Hiyo hakuna. Tumeingia hapa kuwaambia Kenya has a rich menu of leadership na kuwaambia kati ya hawa viongozi, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ako hapa.
Kwa upande wake, Gideon Moi aliwasihi watu wa eneo la Ukambani kumuunga mkono kiongozi wao Kalonzo Musyoka katika safari yake kuliongoza taifa.
Kaeni kitu kimoja nyuma ya kiongozi wenyu Kalonzo Musyoka, na utaona vile niliwaeleza wengine kwamba mbele ni mzuri.
Kalonzo aliahidi kwamba ataleta masomo ya bure katika shule za upili na kuimarisha mji wa Machakos hadi uwe jiji kuu baada ya Nakuru. Mkutano wa leo umeinua kope za wadadisi kuhusu mwaliko wa Martha Karua. Je, kuna muungano mpya unatokota jikoni? Na je, amekuwa wapi mwanabiashara na mwanachama wa ODM Jimmy Wanjigi ambaye amekuwa akihudhuria mikutano mingine ya kisiasa ya Kalonzo?